Bana, wakikwambia mtoto mdogo hatui sokoni, basi itakuwa ni hii hapa, yaani nikimaanisha siku ya tariki 1 Januari 2026, ikiwa ni siku ya shangwe na vigelegele kambini Nyarugusu, ambako vijana wengi wanajitosa kwenye kushangilia siku kama ya leo ili kuweza kuonyesha kwamba wameweza kuvuka mwaka salama, na kuna shamra shamra na bashasha kama unavyoona. Pikipiki ni kama zote, kama kulikuwa kuna pikipiki imeharibika imefanyeje, basi zote zimetoka ili mradi kuweza kuonyesha vibe kali. Wanakwambia kama kambini Nyarugusu wanasema neno kishada, basi ujua kwamba kishada ni leo. Kama unavyoona bwana, wanawake wengine bana viuno ni juu kwa juu. Unaweza ukafikiria labda kutakuwa na ajali hapa, labda kutakuwa na mgongano nini, lakini watu wapo makini sana. Lakini sema nini, vishada ndo vingi, lakini kama unavyoona ndo hivyo hapo mwanangu, na watu ni wengi wanaoshangilia, ndo kama hivyo hapo. Hata pia mabrada ambao wanamiliki baskeli basi na wenyewe pia wapo kishada, na ukiangalia watoto pia wameshani kisela, yani kama kuna hela ambazo zimemwagwa basi ujue kwamba kambini Nyarugusu siku ya leo inakuwa ni siku ambayo watu wengi wanamwaga hela kwa niaba ya siku ya leo ili kuweza kudrip nini, wanavaa vikali, wanakula vikali. Usisahau kwamba siku ya jana ndio siku ambayo ng'ombe takriban sijui kama ni 200 kama ni ngapi zilichinjwa ili mradi kuweza kusherehekea siku ya leo. Na siku ya leo kabisa imeweza kuwadia, au sio? Inakuwa ni shangwe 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 tu shangwe. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Eh.
Mbona kama hivyo eh? Unasherehekea sherehe ya mwaka mpya au sio?
Eh.
Unajisikiaje kwanza na hali?
Furaha.
Furaha. Unaitwa nani?
Ana.
Oya, nipo na baadhi ya watu ambao wanasherehekea siku ya leo wakiwa ni watoto ambao wamevalia vizuri kabisa, wanajitosa ili mradi kwa kusherehekea siku ya leo. Na pia kuna watoto wengine huku ambao ni wengi wanajitosa kwa ajili ya kusherehekea. Pia kuna watu wazima ambao wako hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha nini ambacho wanakifanya. Mambo? Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Eh.
Unaitwa nani?
Anji.
Anje, wewe unaitwa nani?
Jano.
Unaitwa Jano. Oya, umevaa nguo imechukua shilingi ngapi hiyo nguo?
600,000.
600,000. Wewe mambo?
Poa.
Unaitwa nani kwanza?
Emery.
Nguo imechukua shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Hii nguo inaitwaje? Hii nguo inaitwaje?
50,000.
Mbona nini siku gani?
Hii siku ya ine.
Siku ya ngapi?
Ya ine.
Siku ya 4, ambayo ni siku gani? Leo ama ni kesho?
Leo.
Leo. Leo ndo bwana nne. Pigeni kelele kwanza. Watoto wanasherehekea mwaka mpya bwana. Piga kelele tena. Watoto wanasherehekea mwaka mpya ndo kama hivyo. Wanakuambia siku ya leo bana. Ni siku ambayo wali uliwa basi chakula hupakuliwa. Kama unavyoona tupo na wajanja wengi ambao wanatembeza boda zao kuweza kuonyesha kwamba wana vipaji vya hali ya juu kuweza kusongesha boda kwa spidi kali, lakini pia kuna watu wengine ambao wameweza kudrip vizuri na akina mama ambao wameweza kusimamia watoto wao vizuri kwenye kuvaa, basi tunawaona siku kama ya leo hao hapa. Na kwa mbele yangu pale naona kuna benchi ambayo watoto wameweza kukaa vizuri ili mradi kutokuepusha jao ya watoto kugongwa na nini, watu wanakaa hapa ili mradi kuweza kuangalia kitu kama hichi. Ni kitu ambacho kinavutia sana. Mtoto mambo?
Poa.
Uko sawa? Unaitwa nani?
Sasa.
Nguo imechukua shilingi ngapi?
Tatu.
3,000. Ndio utajazia mwenyewe. Mambo? Mtoto mambo?
Poa.
Uko sawa?
Sina sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndava.
Okay. Mbona nini leo ama ni kesho?
Mbona nini sikukuu ya siku ya Mungu?
Sikukuu ya siku ya Mungu. Kwa hiyo leo ni siku ya Mungu.
Hapana. No. Leo ni siku ya kwanza.
No. Leo ni siku ya kwanza.
Yeah, leo ni siku ya nne.
Kwa hiyo mbona ni siku gani? Ni leo ama ni kesho? Ama ni siku ya Mungu?
Ni leo.
Ni leo eh?
Eh.
Unafanya nini hapa?
Naikala tu nione beba navala.
Kishada ni nini?
Ni bora bora.
Ni boda boda. Anakuambia kwamba kishada ni boda boda, lakini pia naona kuna wanyamwezi wengine. Vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa nani?
Dominique.
Mbona ni siku gani sasa?
Siku ya nne.
Siku ya 4. Okay. Mbona hujapanda pikipiki?
Pikipiki mimi sijapenda kupanda.
Hujapenda kupanda pikipiki? Kwani walipika nyama leo au ni maharage?
Nyama.
Wamepika nyama.
Eh.
Okay, unaendaga kanisani?
Ndio.
Unaendaga kanisani eh? Okay, amekupakaa kitu inaitwaje hiyo ambao amekupakaa imeweka nywele kuwa weusi?
Black.
Babake au sio? Tunaona kuna Mnyamwezi mwingine ambaye yuko hapa. Mambo. Mambo dogo. Toto, njoo kwanza. Mambo. Uko sawa? Hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Ni Kinyamwezi fulani hivi lakini kidogo kidogo akina uhakika wa kuongea, kwa hiyo inakuwa ni sofa. Watone hivi kuna watu wengine huko ambao ni wengi sana ambao wanaangalia kitu kama na hichi. Oya mwanangu, kuvuka hii barabara hii inahitaji utaalamu wa hali ya juu. Ili uvuke barabara inahitaji utaalamu wa hali ya juu. Eh bana, hey, mtoto simtume sokoni. Mtoto simtume sokoni. Ili nivuke hapa natakiwa niwe kwenye umakini wa hali ya juu. Ili nivuke hapa inahitajika umakini wa hali ya juu. Wacha niangalie kama kweli nitaweza kuvuka. Joy, subiri, subiri. Subiri, kuna pikipiki ambayo naiona hapa. Ili nivuke kuna nimevuka bwana. Nimefanikiwa kuvuka, lakini pia naona kuna akina mama ambao wameweza kukaa hapa. Sijui anafanya kitu gani lakini niweze kujua. Jambo mama.
Jambo.
Unaendeleaje?
Salama.
Salama kabisa.
Salama. Ila
Bona nini siku gani?
Bona nini? Kama ni siku gani?
Bona nini siku gani? Ni kesho ama ni leo?
Leo leo njoo bona ne leo leo.
Leo leo. Na mbona umekaa hapa unaangalia nini?
Nimekala siku siba njoo maana nikala hapa.
Hakushiba ndio maana umekaa hapa.
Nakosa chakula.
Mama unaweza ukatuambia labda kishada ni nini? Kishada.
Kisha ni furaha.
Kishada ni furaha. Mama anatuambia kishada ni furaha. Acha niangalie kama ni kweli ama ni vipi. Ni aje dada? Tuna baba pia hapa. Baba jambo.
Hatujambo.
Unaendeleaje na familia?
Fresh fresh fresh.
Tunaona siku ya leo watu yani kuna kelele nyingi. Ni nini?
Yaani unavyoshangaa mimi ndivyo ninavyoshangaa. Maana juu ni nini hapa? Naangalia sana bonane bonane.
Bona ni bona.
Kwa hiyo nafikiri bonane ni mwaka mpya, lakini mwaka mpya nafikiri ni kwa wote, lakini kwangu bonane nishapita.
Bona nimeshapita.
Kwangu lakini
Una watoto?
ndio.
Umegharamika watoto wako kiasi cha shilingi ngapi mpaka wavae nguo?
Yaani siwezi gharamia watoto wangu, maana ni siku kama zingine tu.
Hakuwagharamia?
Na kawaida tu.
Lakini umewakosea, umewakosea sana.
Hapana cha wakosea. Ina maana bado.
Hujawakosea? Unaweza ukatoa sababu mbili ambazo unaweza ukasema labda hujawakosea kwa nini?
Aha. Ina maana kwa sababu cha wakosea, ina maana kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Ina maana hata kesho watavaa, watafurahia, lakini kula wanakula kila siku. Lakini kuvaa siwezi sumbuka sana kuhusu kula.
Labda tungelisema kwamba kila siku kambi iwe inakuwa kama hivi, labda ingelikuwaje? Inakuwa kama hivi moto moto unavyoona
Yaani hapa ni kuharibu hela tu.
ni kuharibu hela.
Kuharibu hela tu. Hakuna kinachoendelea hapa.
Baba umewakosea watoto.
Utashangaa kesho watu watakuja kula kisombe, watakula bila mafuta nini. Yaani kuharibu hela tu, hakuna kingine.
Naona baba hapa amekosea watoto, amekosea watoto. Dada jambo.
Si kwa jina nani?
Dada jambo. Dada na shuti hapa, dada na shuti. Dada jambo kweli.
Niache huko
Dada amekataa. Jambo.
Jambo.
Uko sawa?
Eh.
Endeleaje na mtoto wako?
Eh.
Anaitwa nani?
Riziki.
Anaitwa nani mtoto?
Riziki.
Okay.
Eh.
Mbona nini siku gani? Ilikuwa ni jana?
Leo.
Ni leo? Ndio bona nini?
Eh.
Kwa kishada ni kitu gani?
Eh. Ishara sijui.
Okay. Jana na leo uligharamika shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Milioni 2 na sifuri ngapi dada? Au milioni 2 na kumi ngapi? 10,000 ngapi? Ni jao kidogo. Wewe nipo kwenye kibenchi ambacho tunaona watu wenye busara wamekaa hapa, wameketi hapa kwa niaba ya kuweza kuangalia mandhari fulani ambayo ametulia tulia, na hapa tukiwepo na watoto wengi ambao kidogo onyesha watoto waonekane. Watoto ambao wameweza kuvaa wakashaini, wamependezeshwa, na pia wengine tunaona wamepaka wei vichwani. Kwa hiyo imekaa kama hivi. Wacha niangalie mkurugenzi mwingine hapa amevalia kiustaarabu kabisa, ametulia zake, amesheviwa vizuri, ametulia. Jambo.
Jambo.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Jedeo.
Unaitwa Jedeo. Okay, mbona kwa nini wao hujapakaliwa zile mabrichi brichi? Kwa nini?
Eh? Niko Mkristu.
Kwa nini? Uko Mkristo eh? Lakini wewe pia unasherehekea.
Ah.
Aha. Unajisikiaje kufika siku ya leo? Unajisikiaje wewe?
Na furaha, niko na furaha.
Wewe unajisikia furaha? Okay, tuma salamu kwa watu wawili.
Ah.
Wasalimie watu.
Jambo.
Sema nasalimia watu wawili.
Nasalimia watu wawili.
Wa kwanza ni nani?
Mama yangu, baba yangu.
Wa pili? Okay, tulikuwa na kijana fulani ambaye ni Mkristo anaitwa Jedeo, au sio? Na hapa nikiwa maeneo ambayo ni maeneo ya P ya kwanza, maeneo ya P ambayo watu wengi wanapendelea kuja hapa kwa niaba ya kuweza kuangalia kile kinachoendelea, au sio? Endelea kubonga na Mbavu TV ili kuweza kuona kile ambacho kinachoendelea. Naona kuna mabrother men hapa ambao wametulia, sijui anaangalia kitu gani, lakini wacha tuone. Inakuwaje?
Salama.
Salama upo? Hebu tucheki kwanza kule, tuangalie kwanza kule. Unaitwa nani mzee?
Ah, mi naitwa Robert.
Unaitwa Robert.
Eh.
Mbona kama unashangaa shangaa hapa, kuna kitu gani?
Hapa naona kuna sherehe hapa.
Kuna sherehe?
Ya mwaka mpya.
Sherehe gani? Ya mwaka mpya.
Eh.
Wewe hujasherehekea mzee baba?
Eh.
Haujasherehekea wewe?
Niko hapana.
Haujasherehekea?
Niko naangalia tu.
Kwa nini haujasherehekea?
Eh?
Kwa nini haujasherehekea hapa?
Ah, sija.
Maskini mwingi yani. Umaskini.
Eh.
Labda kitu kama hichi ushawahi kusherehekea, lakini sherehe kama hizi hao ndo the first time, mara yako ya kwanza kuona.
Yaani kwa vile nimeamuka mzima, niko naangalia tu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi.
Wewe ni kabila gani?
Eh?
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mrundi.
Wewe ni Mrundi.
Eh.
Kule kwenu vipi? Hawajasherehekea kule upande ule?
Kule wako nashekea.
Wanasherehekea.
Niko nazunguka humu humu tu.
Lakini vibe kubwa ni huku mwanangu. Hebu nishike nisije nikaanguka nikaibika. Vipi?
Ah, shwari.
Salama hapo.
Kwema.
Tunaitwa nani?
Onesimo.
Aha.
Ndio.
Bane, kishada ni nini?
Naam. Kishada.
Ndio.
Kishada niseme kishada niseme ni kwa subiri kwa Kiingereza yani.
Speed.
Ndio.
Kwa mwanangu, onyesha kwanza mrorongo watu wanavyokuja ili tuelewe kishada ni kitu gani.
Ehe.
Yaani hivyo wanavyokuja ndo kishada.
Kishada. Nadhani ndo hivyo kabisa.
Hivyo wanavyokuja na pikipiki ama vipi?
Aya, ndo kishada yani.
Yaani hivyo kishada.
Eh.
Aha, kumbe kishada watu wakipanda kwenye boda wakishuka speed ndo kishada. Au sio?
Nadhani hivyo yani.
Umetisha sana mwanangu, chukua hii hapa. Au sio? Tukiwa na wenzetu ndugu zetu Warundi ambao wamekuja kusherekea pamoja na ili kuweza kuonyesha wanasherekea namna gani. Ora, hey, mwanangu, nahisi kama kutatokea ajali lakini moyo unasema du du du.
Ah, Mungu yupo, Mungu yupo.
Oya. Mungu yupo eh?
Mungu yupo.
Hii hapa ni Mbavu TV mwanangu.